Ni wewe, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu o Bwana, ni wewe mfalme wa wafalme, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe, wewe tu Bwana, ni wewe. Nia yangu kama nilivyoongozwa na Mungu ni tuwe na saa moja ya maombi, na katika hiyo saa basi tuwe na pia kusikia himizo kidogo tu, na hivi ndivyo nitafanya leo. Na kwa njia moja au nyingine, ukihisi umechelewa sababu ya jambo moja au nyingine, sio lazima uondoke tukifumukana, unaweza kubaki. Asifiwe Yesu Kristo. Ili katika njia yako utimize ile saa. Praise the Lord. Just an hour a day. Kwa hivyo even if we finish, sisi ambao ni wanarika tusiingie katika vyombo kwa haraka. Wale wengine tuachie nafasi waendelee kuomba kama wangependa, tuachie kitu kama 30 minutes or so, so that after 30 minutes are over, then we can come and continue with our youth things. Otherwise, chukua hii saa na tusikubali kupituka pituka na hii saa. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ningependa ku acknowledge sadaka zenu. By the way, usifunge sadaka kwa pesa pekee. Praise the Lord. Ingawa kikapu cha pesa ni kile, lakini sadaka ni za aina tofauti. Sadaka ya kwanza ni kule kujitoa. Wengine wametoka mbali sana, kama Mrs. Kasanga ametoka mbali sana, na saa hiyo amekuja na jua hiyo yote aje hapa, na labda pia kutakuwa na mvua, lakini kule kujitoa ili ufike hapa. Praise the Lord. Na tena tukimaliza unarudi nyumbani ukalime ama kufanya mambo ya jioni. Mungu apokee hiyo kutoka kwako kama sadaka. Praise the Lord. Kuna wengine pia nimetambua wanafunga. Huko kufunga, Mungu akupokee kutoka kwenu in the name of Jesus Christ. Wengine wanaanza asubuhi ili wakija hapa tukiomba wakamilishe, warudi wakakule ama waendelee na maisha. Hata wengine wamesema hizo lunch time ni za kufunga. May God receive that offering. Na pia kuna sadaka ya aina nyingine, utumishi. Utumishi. Unaweza kuja hapa kwa kanisa na utafute jambo la kufanya na ulifanye masaa yakifika ya maombi, tufikie tuombe na Mungu achukue huo utumishi wako, either ni kuosha, wanarika jana waliosha, aidha kufagia, ama hata kupaka rangi, ama kufanya kazi nyingine yoyote. Praise the Lord. Na katika juhudi hiyo Mungu apokee hiyo kazi kama sadaka. Are we together? Kwa hivyo icha itho kiamba tunasema tupa macho, angalieni jambo lipi unaweza kufanya kama kumtolea Mungu sadaka. Tukifikia Christmas, hilo ndio itakuwa neno la Christmas, kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Watu wamereduce kumcha Mungu kwa kuja ibada peke yake na kufanya na kutoka na kwenda na kumsahau, lakini tunafaa kufunzwa kumcha Mungu ni kufanya nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiangalia vile tunaona Christmas, wale watu wote ambao Mungu aliwatumia katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kila mmoja wao ameandikwa kuwa alikuwa mcha Mungu. There was something special about the fear of God in their lives. Praise the Lord. And God saw that it was nice, it was worthy of them to be used for his purposes. Praise the Lord. Kwa hivyo kuwa mbunifu, be creative on how you can offer God your sacrifices. After this, unaweza baki ufanye jambo lingine lako, hata kukata hiyo hedge. Hiyo hedge, tabia ya kusema kuna mtu wa kanisa ama wazee wako na pesa sio nzuri. Let us see what we can do in the church as an offering to the Lord. Praise the Lord. And then ultimately wale ambao wamekuja na pesa mkononi, again all of us tukijumuika, may God receive our offerings. And so we'll always have time to dedicate those offerings to the Lord and bless them na kuzibariki kwa Bwana. Ainuliwe Yesu Kristo. Na wengine labda wangefanya hizo zote, ni vizuri. Continue. So today, in the book of Kutoka kifungu cha 4 verse 18, the Bible says this: basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe, father-in-law, na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona Kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Verse 19, Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya nenda, karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa. Praise the Lord. Wamefanya nini? Wamekwisha kufa. Verse 20, basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Bwana akamwambia Musa, verse 21, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako. Lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Kuwa nawe umekataa kumpa ruhusa aende, angalia basi mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Then verse 24, ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua Musa. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata gomvi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni mwake akisema, hakika wewe u bwana wangu wa harusi, bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha, Mungu akamwacha. Ndipo huyo mkewe akasema, u bwana harusi wa damu wewe, kwa ajili ya kutahiri. Asifiwe Yesu Kristo. Na leo Mungu alibariki neno lake. Tukiingia basi tufikie kuomba kwa ajili ya 2023 ili Mungu akatutengenezee nafasi njema na nafasi pana. Praise the Lord. Tukifikiria kuingia 2023, kuna mambo matatu ningependa kuongea na Mungu amewaletea ili tuwafikirie katika kuomba leo tutaomba baada ya neno hili. Jambo la kwanza ni jambo ambalo ni mbaya na hii ni tahadhari, ni ubinafsi. Ubinafsi, individualism. Individualism. We see the Bible says Musa akaenda akarejea kwa Yethro, father-in-law, akamwambia nipa ruhusa niende. Zaidi ya hayo tunaambiwa Musa akamchukua mke na watoto. Ningependa kurudi nikaangalie watu wangu kama wangali hai. Wenzangu, maombi haya na kutahadharisha leo, siku hii ya leo, hatujafikia kuomba ili Mungu atutengenezee pahali pana, ili sisi tujitengenezee falme, watu watuangalie na kutusikilia wivu ama kutusikilia jambo lingine tofauti. Our blessings are not individual. Praise the Lord. Na nimejaribu sana kuwahimiza umuhimu wa kuwa na ushirika sisi kwa sisi. The Bible even says do good, lakini especially to those of the household of faith. In Kamba we say ikai nesa muno muno kwa ala andũ ma nyũmba ya chao, nyumba ya mwikio, wale wa nyumba ya imani. My friends, your blessings will not benefit you alone, but they will benefit everybody else, not only in your family ama boma yenu, hata pia jamii. Na mojawapo ya hii jamii ni kanisa la Yesu Kristo. Wengi ambao wanaenda kuomba hata pia na kufunga kule mbali Katoloni, wanapenda kujiinua ili waonekane wao kati ya watu wengine wengi. Na over and over again the Bible has shown us that attitude is wrong. Na ndio maana tunaambiwa in the book of James, mnavurugana mwana maana hamna. Na kama hamna, mkiomba mnakataa kupewa, maana mnaomba ili mjifaidi nyinyi wenyewe. The purpose of 2023 ni tukiinuliwa na Mungu tuinuke kwa ajili ya wengine. And let me tell you today, hao wengine ndio wanafaa kukupatia nguvu ya kuomba zaidi, Mungu akuinue. Asifiwe Yesu Kristo. Hao watoto wako, huyo mke ama mme wako, even your father-in-law or your mother-in-law, ni sababu kubwa tuombe ili Mungu atuinue tutumike kwake. Hata pengine labda kanisa lako hapa AIC Mukalala huenda kuwa ni sababu kubwa. Leo nimekutana na mwanamke mama wa kanisa hili akaniambia, ninahisi mwaka huu pastor, Pastor, Mungu mwaka huu ananihimiza sijafanya kazi kwake. Na akanielezea kuwa mwaka ukianza alikuwa mgonjwa. Na akaambiwa na daktari, nimekuagizia bed rest. Na kwa sababu hiyo akafunga mabiashara na vitu vingine, na eventually ukapata utumishi kwake kwa Bwana kumelegea. But akasema kama Mungu atatufikisha 2023, ningependa kumtumikia Mungu vilivyo. Listen to me. God raises you for the rest of us. Asifiwe Yesu Kristo. Mungu anashangaa nitafikiwa aje, atakutumia wewe. Mungu anashangaa utafikiwa aje, atanitumia mimi. Kumbuka, you are not alone. Unakuja na baggage. Praise the Lord. Wengine wakibarikiwa wanasahau wake zao, wakibarikiwa wanasahau watoto wao, wakibarikiwa wanaacha waume zao. Isiwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kumbukeni, the Bible says, nyinyi ambao mko na watoto wawalee ili wawarudishie asanti. Speaking about those who have old parents. Hebu Bwana akuinue umlipe mzazi wako kwa malezi yote mema alikufanyia. Praise the Lord. Bwana akuinue uweze kulipa ndugu zako wengine walijikataa wakusomeshe. Praise the Lord. Kuna sababu zote za kubarikiwa ili Mungu akikuinua uweze kusaidiana na wengine ili kukuza talanta ama kuinua wengine ambao wamefinyiliwa. Those are the reasons why we are coming here to pray, not for your personal gain. Hata the Bible says the gifts that you received, you received for the edification of the church, not for personal benefit. Praise the Lord. Ndio maana akiwaambia the book of 1 Corinthians, don't just speak in tongues just because you can speak in tongues. Kama kuna mtu akutafsiri, when you speak in tongues unajiinua mwenyewe. Lakini kutafsiri akipatikana, now you can speak in tongues ili mwingine atafsiri, ili wote wafikiwe. These things that we are praying for, it is for the community of the people around you, hasa the members of God's church. Jambo la pili, ninawaomba tuwe jasiri. Ambia mwenzako kuwa jasiri. Mwambie be courageous. I love what God has told Moses. Praise the Lord. Anamwambia verse 21, enda ukafanye, ukazifanye, be deliberate, go do what I have shown you to do. And then verse 22, nawe ukamwambie Farao. Huyu ni yule Farao ambao Musa anaogopa. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini God tells him, go and speak to him. This is what I tell you to go and say to him. Now, kumbukeni hivi, please look at me. The concept ya invisible God wakati huo hukuwa una make sense. Si ni sawa? Ndio maana walikuwa wanaabudu sanamu, kwa sababu kwao wakisema Mungu haonekani ni sawa wanasema Mungu hayuko. They believed God must be tangible. Ndio maana palikuwa na sanamu. Ndio maana palikuwa na sanamu. Na kwa sababu hiyo Farao basi alikuwa ametukuzwa katika taifa la Misri kuwa kama Mungu. In fact, according to tradition, he was the sun god Ra. Alikuwa akiabudiwa na Mungu. Jambo hili la Nebukadnezar kuabudiwa na watu na kuombwa na watu si jambo jipya. It even began wakati wa Farao. So Pharaoh was worshipped. Lakini Mungu anamwambia, go and tell that God. And go do what I've told you to do. Praise the Lord. And then verse 16, the Bible says, utafanya kazi ili ionekane kuwa wewe ni kama Mungu na Aaron kwako ni kama nabii. Also, what a wonderful way God can use you. Praise the Lord. Watu wengine katika boma zao, kazini mwao, wamekuwa duni na wafikiriwi sana na watu. And the reason why we are here is that God can lift you up uwe mtu wa kutegemewa katika hiyo familia. Ulipoolewa huko ulidharauliwa, ukatukanwa, ukaingia shule ukadharauliwa, ukatukanwa, na labda mambo mengine akakupituka, but God can raise you out of obscurity, out of nowhere, akutawaze ukafanya ukaonekana ni kama wewe ni mwana wa Mungu. Yani you have been raised to speak with the kings. God can do it to you. Praise the Lord. And so alichukua Moses from pale wanyamani kufuga na akamwambia, you will go and speak to Pharaoh as if you are a god. Praise the Lord. And Aaron is your prophet. What a wonderful, what a wonderful revelation. God can lift you. God will lift you. Na utapingana na nguvu ambazo zinapingana na watu wa jamii yetu. And then finally, verse 24, The Bible says walipokuwa njiani, Mungu akakutana na Musa na mkewe na watoto. And then the funny thing is this, Mungu akataka kumuua nani? Musa. Mungu akataka kumuua Musa. Which begs the question, why would God want to kill the very person he wants to send? Why would God want to kill the very person he is sending? Yaani amemuinua, akamjazia story, akamuingiza box, enda Misri ukauokoe watu wangu. Lakini wakiingia jajani yule yule Mungu akataka kumuua. Ukisoma story, tafsiri ni kuwa Musa alichelewa kutahiri wanawake, ambapo kutahiriwa ilikuwa alama ya kwamba ni wana wa Abrahamu ambao Mungu amesema watarithi the promised land. So the problem is, how can you claim kusema wewe ni mrithi wa the promised land na wewe mwenyewe sio member wa the promised land? And so God akaingia katika ile hali na akamfunza na akamuonya. And God is very wise. When he was attacking him, God already knew there was an answer near there. Asifiwe Yesu Kristo. God knew there was an answer near where? There. Kama huyo mwanamke angekuwa, Musa angeangamia. But God is very wise. He prepared a woman who knew how to act so that God's will can still happen. And that story gives us two things. Jambo la kwanza, Mungu hachezewi. Ambia mwenzako, Mungu hadhihakiwi. Mwambie Mungu hadhihakiwi. In English, do not put the Lord your God in test. Praise the Lord. Hivyo Mungu ni wa haki. Na hapo ndio tutamalizia na funzo ambalo ni important sana. Kusema Mungu atatupeleka 2023 atubariki. Si eti kusema mwaka wa 2022 angetubariki. Palikuwa na sababu ambazo zilizuia, lakini mara nyingi huenda kuwa ni sisi tulisababisha sababu zingine za kuharibika 2022. Huenda kuwa mambo mengine kwa mkono wetu ama kwa midomo yetu tulijizuia kubarikiwa sasa. Na ndiposa tumekuja kuomba si sasa Mungu aamke atuinue na kutuokoa, lakini sisi tugeuke ili zile baraka Mungu alitenga 2022 ambazo tukizipata sasa, labda tunaweza kuzipata kama sisi wenyewe tutarekebisha tabia zetu. So for instance, mwaka wa 2022 uliweka bidii unyakue mume wa mtu. Na sasa unaingia 2023 unaambia Mungu, Mungu nibariki nipate mtoto na huyu mume. Yule Mungu ambaye amekuona ukichukua mume wa mtu, sasa na unangoja Mungu akubariki nyinyi wawili mpate mtoto. That is sin. Huko ni kumjaribu Mungu. Unamwambia Mungu aidhinishe jambo ambalo yeye mwenyewe alitamka ni dhambi. Sema shindwa. Asifiwe Yesu Kristo. Wengine mwaka huu tumetumika kwa kulaani wengine, tukatumika kwa kupeana ushuhuda wa uongo kwa wengine, tukatumika kunena maneno ya bure kwa wengine kwa sababu ya wivu wetu. Lakini 2023 tungependa kubarikiwa, si eti kuwa tusaidiane na wao, lakini wewe badala ya kuomba kubarikiwa, wewe tu ni bado unafanya vita na watu wengine. Sasa umemwingiza Mungu kati ya vurugu yako na watu wengine wa nyumbani, kati ya mtu wako, kati ya yako na mwanamke mwingine. Hapa mnashindania nguo za Christmas, ama mnashindania sio kwenda shule kubwa, ama mnashindania watoto wenu sio watafanya nini. Instead of having personal competitions, I put remove those things away in Jesus' name. How can you tell God to be blessed? You want favor and blessing ili ujionyeshe kwa wengine uko afadhali kuwashinda. Baraka za Mungu sio za sababu hiyo. Watu wengine mwaka huu wamechukua mikopo, wengine wakaiba, wengine wakafanya corruption makusudi tu ili wapate raha. Na sasa mambo yameanza kuwageukia, na wanaomba 2023 wabarikiwe, na hujakubali kuwa ulichukua hatua ambazo si za kweli na zimesababisha kwa njia moja au nyingine upatwe na yale mashida yamekupata 2022. Tukikuja tukimaliza, unless you confess, God may bless you, but you will not see those blessings. They will pass you by. And 2022 will be like 2023. God wants to bless you, and he has always wanted to bless you. Mungu amekuwa akitaka kukuinua na kukubariki, sio wa mwaka 23, hata kutoka kitambo, lakini huenda kuwa kwa njia zetu sisi wenyewe tumempinga Mungu. Wengine wanataka 2023 wabarikiwe, Wainuliwe na Bwana. And yet yule Mungu wanasema awabariki ndiye anawakumbusha, hebu mniletee fungu za kumi za kweli. Hebu mniletee fungu za kumi za ukweli, na mkifanya hivyo nitawabariki. Wewe mwenyewe umekuwa ukimwibia Mungu, sasa unamwambia 2023, God bless me, ili uendelee kumwibia. Naomba katika jina la Yesu, kuna mambo mengi ya kutubu mbele yake. Asifiwe Yesu Kristo. And so na hebu tuinuke. Kama kuna jambo la kujifunza, tuinuke sote katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna jambo la kutubu ni ubinafsi. Ethĩwa ve kĩndũ kya kumbũla ũmũnthĩ nĩ kwĩyenda. Kwasũanĩa ũndũ we mwene wĩyendete. Tangu tuanze maombi haya, leo ni siku ya, I think, ya sita ama ya tano, ya sita. Umekuwa ukijipenda aje katika hayo maombi? Ukiomba, umekuwa ukiomba ili ujitukuze juu ya wengine, ama umekuwa ukiomba ili Bwana akikubariki uweze kumtukuza kwa kuinua wengine ukiinuliwa na yeye? Asifiwe Yesu Kristo. Na ni mambo mangapi unafaa kutubu 2023 tukiingia? Mambo mangapi umejisababisha? Sasa ungependa kuomba ili Mungu akusamehe. Just close your eyes. I know God is speaking to you. Mambo haya nimesema ni ukweli. We are not perfect. Lakini Mungu akinena na wewe, amenena ili tugeuze nia zetu wakati huu leo. Katika jina la Yesu, ni jambo lipi gani laonyesha kuwa wewe ni mbinafsi? Ni jambo lipi umejiingiza 2022 na likazuia usifikie kuona baraka za Bwana? Chukua nafasi sasa, utubu mbele yake. Take time to pray. The house of the Lord is big. Chukua utembee, tuzunguke huku kwote tukimwita Mungu. Oh God of glory, mighty and everlasting Father, listen to us as we pray. Mwinulie Yesu sauti yako. Mwinulie Yesu sauti yako. Nyenyekea mbele yake. Nyenyekea mbele yake. Usitake kupatana na Mungu kama alivyofanya vita na Musa, kwa sababu kulegea kufanya jambo ambalo ni muhimu katika maisha yake kama mrithi wa the land of Canaan, kama mwana wa Abrahamu. Hebu repent before the Lord. Upungufu wako ambao kwa njia moja au nyingine umeendeleza shida ulizokuwa nazo 2022. Hebu tubu mbele ya Bwana. Tubu vita vyako na mmeo. Tubu vile ulimdharau yule ambaye amejitoa kwako akusaidie, lakini ukamdharau kwa sababu hana gari kama wengine, ama hana vitu vingi, hana pesa nyingi kama za wengine. Unatumainiaje kubarikiwa na Bwana kama unadharau ule bwana ama mme Mungu mwenyewe amekupatia? Wengine ni watoto ambao wamekuwa wadharau watoto wazazi wao. Wengine pia labda ni wazazi ambao wamewaacha watoto na wakakataa kuangalia shida zao ama kuendelea kwao. Hebu let's repent before the Lord right now. Repent. Many things cannot be changed about 2022, but this we can do. You can repent. You can change your attitude, because in a way or another you have also contributed to your own problems. Tell God, forgive me. Mungu nisamehe kwa yale yote nilifanya nikajisababishia shida kama hizi. God, change my attitude. God, change me. God, transform me now. I repent before you. Wengine tulikuwa lazy na tunangoja Mungu atubariki ile hali tuko lazy. Vijana wanataka kwenda shule nzuri lakini hawakutia bidii wanavyostahili na wanajua hivyo ni ukweli. How will God bless you if you are lazy? Tell God, I'm sorry for my laziness. Ambia Mungu, nisamehe kwa vurugu zote nimevuruga watu wa nyumbani. Maneno yote nimeyanena ya uongo kwa sababu ya wivu ambao umenitamalaki. Ambia Mungu, samehea mimi kwa haya yote nimeyafanya kwa sababu ya wivu wangu. Wale wote nimewalaani na kuwasemea vibaya. Hebu tubu kwa Mungu kwa sababu ya ubinafsi wako. Mungu hatumiki kufanya competition. Mungu hatumiki katika vita vyako na watu wakati huu. Ati mkishindania nguo, ati mkishindania sijui gari. Hayo mambo sio muhimu kwa ufalme wa Mungu na sio muhimu kwako na mbele ya Mungu siku hii. Repent before the Lord, hivyo vita vya nyumbani. Repent before the Lord, hivyo vita vyako na watu. Repent before the Lord. How will God bless you If you are refusing to be used as a means of blessing to those people, oh God, oh God, have mercy. Oh God, redeem us. Oh God, redeem us for what we have been and what we have done. Redeem us and save us, mighty and everlasting God. Tuokoe ewe Bwana, tuokoe ewe Yesu, tuokoe, tunakuomba Bwana. Wengine wakawaacha watoto wao na wakakataa kuwalea. Wengine wakawasahau na ilhali wanataka Mungu awabariki. Yawezekanaje? Na Mungu amesema watoto wetu tuwapende, watoto wetu tuwalee kulingana na neno lake. Oh God, have mercy. Oh God, redeem your people. Oh God, redeem us, Almighty and everlasting God. Tukumbukie damu ya Yesu iliyotuosha katika msalaba. Tusamehee ewe Bwana wa mabwana, tukumbuke katika jambo hili. Ewe Bwana, tusikukosee tena. Tungependa kubarikiwa na pasikuweko na kitu kati yetu nawe Bwana ambacho Mungu hatujatubu. Oh God, forgive us. For Christ's sake, Father, forgive us. Father, forgive us. Father, forgive us. Hizo kamati tunakutania kwa giza tukiwasema wengine, how shall God use us to bless wale ambao tunawasema na tunawachukia hivi? Na huenda kuwa Mungu amekuinua wakati kama huu uwafikie hao ambao umejifanya kwao ni adui. Na huenda kuwa wewe ndio ulikuwa shida. Tell God, forgive me. Father, forgive me. Father, forgive me. Umeitiwa kazi na hujaangalia kazi yako vizuri. Umeitiwa kazi lakini kazi yako hujaangalia vizuri. Umekuwa mvivu, unachelewa kufika kazini na bado unangoja ubarikiwe. Tell God, forgive me. Father, forgive me for slacking in my responsibilities. Utukuzwe ewe Bwana, uinuliwe Bwana, twakusujudu maana hakuna kama wewe. Tusamehee Bwana kwa vita vyote, tusamehee kwa maneno haya yote. Hatuwezi kutumika kwa kanisa lako kama sisi ni watu wa ugomvi namna hii. Tusamehee ewe Bwana, tusamehewe Bwana, tusamehewe nao ewe Bwana wa mbinguni. Tukumbukie rehema ya Yesu Kristo, tusikilie huruma. Forgive us, mighty God, because we love you. We praise your name, Jesus. Oh God, have mercy upon us today. Umetupa tahadhari kuhusu kuwa wabinafsi. Bwana, ni ubinafsi huu umetufungia milango tusiwapende ndugu zetu na majirani wetu ambao Bwana umetupatia tuwe kama kwao mkono wako, tuwe kama kwao ufariji kutoka kwako. Na Bwana, ubinafsi huu ukatuzuia Bwana kulijenga kanisa lako. Mungu, leo tumekuja na kusema tusamehee. Tusamehee kila wakati tunatafuta kubarikiwa, tunaomba tuinuliwe, lakini tunaomba ili tuinuliwe sisi wenyewe bila kuwaza kanisa la Yesu Kristo ambalo ni kongamano ama ushirika wa wokovu na wateule. Tumekuwa tukitafuta kuinuliwa, tumekuwa tukitafuta kubarikiwa, tumekuwa tukitafuta kuona wema kutoka kwako mkononi mwako, lakini mara nyingi ni kwa ajili ya ubinafsi. Tujitukuze, tujiinue, na Mungu ni dhambi. Katika neno lako umetuambia tupendane sisi kwa sisi, na umetutumia ukatutuma kwa ndugu zetu na dada zetu, ili kwa sababu yako Bwana tuwe baraka kwao. Leo katika jina la Yesu Kristo na watangaza Bwana, watu wako ni hawa ambao wangependa kutumika, wawe mifereji ya kuleta baraka kwa boma zao, wawe mifereji ya kuleta baraka katika jamii yetu, wawe mifereji ya kuleta baraka katika kanisa letu. Kila mmoja ukimuinua Bwana ataweza kufikia wale wote umewawezesha kushirikiana na wao. Wengi Bwana, may their relationships now be restored in Jesus' name. Wale ambao Bwana walivurugana na wakachukiana na hawasemezani, na kwa sababu hii wanaumizana, maana hawawezi kuombana usaidizi. Father, leo tumejitangaza sisi tumetumika kama mifereji yako Ya kuleta baraka. Now, O God of glory, let your word be true. Eti unapobariki mteule wako, unambariki mpaka anasahau maadui zake na shida zote walimpitilia. Lakini sasa ukimuinua, hata atawabariki, hata atawapa na kuwainua, ili neno lako litimie ambalo linasema tutawaokea makaa kwa vichwa vyao. May that be fulfilled in the lives of your Christian children today. Waone kwa macho yao ukiwatumia kuokea wengi makaa kwa vichwa vyao. Wale ambao waliwatukana, wale ambao waliowadharau, wale ambao waliwasumbua, wafanye kama Joseph na kutumika kuokoa ndugu zake na kanisa letu. Mungu wa mbinguni, tupe ujasiri tusemezane na shetani ana kwa ana, maana kupitia Yesu tumekuwa wana wa ufalme wa mbingu. Tunakupinga shetani, tuache, tuache, tuwe huru, tumbariki, tumwabudu na tumtumikie Mungu. Release us in Jesus' name. Get behind me, Satan. Get behind us, Satan, in Jesus' name. We refuse your authority over us. We refuse your hand over us. Tumekataa. Hautatamalaki mashamba yetu, hautatamalaki biashara zetu, hautatamalaki familia zetu, hata achilia ndoa zetu in the name of Jesus. Maisha tumekuwa tukipitia sio ya utauwa, na tumekataa, maana hadharani sio ya baraka. Kwa hivyo tumepinga, we refuse utumwa wa Misri in Jesus' name. We reject, we resist. Get behind me, Satan. Tokomea mbele ya watu wa Mungu, uchomwe kwa moto wa Mungu, uharibike kwa moto wa Mungu. Hauna nafasi tena. Tumekupinga na kukukataa. Tunatamka kuwa sisi ni wana wa mbingu na urithi wote wa Mungu ni wetu, ni urithi wetu, and we claim it today in Jesus' name. Umetuibia sana, umetuibia sana. Leave us alone in Jesus' name. Tumenyimwa mapromotion, leave us alone in Jesus' name. Rudi ulikotoka, na hao watumishi wako unawatumia kutudhulumu, may the Lord judge you. God, in your word umesema wakikataa kuachilia wana wa Israeli utachukua wana wao. Father, punish. Father, punish those who have allowed themselves to be used by Satan kutudhulumu. Punish them, mighty and everlasting God. But deliver us, O mighty and everlasting King. We are the apple of your eye. Oh, we are the center of your love. We are the focus of your love. Mungu, usikubali shetani atudhulumu, na ndio maana umetuinua wakati huu tusemezane naye kama wana wa Mungu. Tuondokee. May the Lord rebuke you, Satan. May the Lord rebuke you, Satan. May the Lord rebuke you, Satan. Toka mbele yetu. Toka na laana zako, tumezikataa na kuzipinga. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh Father, we thank you because of your revelation today. Maana kwa njia moja au nyingine huenda kuwa tunakuweka kwa majaribu. Tungependa kuingia 2023, lakini 2022 sisi wenyewe tulitumika kuzuia baraka zetu. Na Mungu, tungependa kutubu. Tumekuwa wezi, tumekuwa wanyang'anyi, tumekuwa wachawi kwa wengine, hata tukawalaani. Ilhali ni sisi hapa, ingawa ni wewe umetuvuta. Tunaomba tubarikiwe. Itawezaje, itawezekanaje tutumike kwako ilhali sisi ni waovu vile? Tumesahau sheria zako, na sasa tunadhani kwa njia moja au nyingine utapuuza sheria zako mwenyewe ili utubariki. Haiwezekani. Ndio maana tunasema asanti kwa nafasi ya kutubu. Imewezekana kwa sababu ya ukarimu wako.
Imewezekana kwa sababu ya neema yako. Inuliwa Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Please forgive us, mighty God. Forgive us, mighty and everlasting Father, for our failings. We have been used. Tumetumika kwa shetani mwaka huu katika njia moja nyingine, na ndio maana tumesumbuka. We have contributed to our own suffering. Forgive us. Na tunakubali ni ukweli tuko hivyo, na tungependa kugeuka ili 2023 tusitumike kwa njia nyingine, tutuwe kizuizi cha kubarikiwa nawe, lakini tuwe waumini wa ukweli. Oh God, redeem us and save us. Who is like you? Who is like you? Ambia Bwana, nitakase Bwana. Mwambie Bwana, nisamehe. Bwana, nisamehe kwa kuwa mlegevu. Bwana, nisamehe kwa kuwa mvivu. Bwana, nisamehe kwa kuwalaani watu. Na walaani wale ambao umebariki, na natumika kama adui. Nisamehe. Lakini sasa Bwana, ukinibariki nitakuwa baraka kwao. Mungu, naomba hiyo miracle leo. Bless us that we may be a blessing to those we think are our enemies. Father, I ask for that miracle today. Tuinue, yani utubariki mpaka tuwe wakarimu hata kwa wale ambao wamejitoa muhanga watuharibie maisha. That day will be a mighty blessing. When they will say, "This person should have destroyed us, but he has not destroyed us." And yet he had the power to do so. That will be the day we will say, "Surely God has blessed us." Ulivyomuinua Joseph mpaka akawa baraka kwa familia ya baba yake, Mungu, nimeomba leo ututumie tuwe baraka kwa watu wengine. Father, surely let that day come. Yani, Yeova, mũthenya ũsu ndũkaselewe nĩ ũvika. Yani, ĩla andũ makatwona masye, "Kweli ũũ nĩ mũndũ wa Ngai." Nĩkwĩthĩwa watũkĩlya nginya ona amaitha nĩtwamenda. Oh God, mũthenya ũsu wĩvika. Tuwagawie nguo, tuwagawie chakula, tuwapatie mawaidha, na tuwaambie, "Niliwasamea kitambo hata mpaka nimesahau." Yaani hiyo siku Mungu utatoa hiyo kisasi kwa mioyo yetu. Utatoa hiyo hasira na huo uchungu. That is the day we are waiting for. Hatungoji watuambie pole, lakini Bwana, tuondolee hiyo jambo, tuwe baraka kwao. That is the day we will say, "Surely the Lord was with us and he has blessed us." Ainuliwe Yesu. And now to every one of us who has come with some sort of offering, kama umetoka mbali, umekuja ili tuombe, kama umekuja na sadaka ya mkono, kama umekuja ukifast, kama umekuja kutumika kwa Bwana, kuja kwa mbele tubariki hizo sadaka katika jina la Yesu Kristo. Come forward, we pray for those offerings. Nimesema kuna aina nyingi za sadaka. Kwa hivyo kama umetoa mojawapo ya hizo mbele ya Bwana, unajua umetoa sadaka, come forward. I'd like to dedicate your offering to the Lord. Umetoka mbali kwa jasho, kwa kujitoa, ukakata kazi yako na biashara zako ili ukuje hapa. Wengine labda wakatumika kwa Mungu, wengine labda pia wamefast. Please come forward. Hata kama una sadaka ya kutoa kwa mkono, please come forward with your offering. And may God see it and bless it. Praise the Lord. Kutuja hapa mbele. Anaweza, anaweza Bwana. Karibeni huku. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Nyie wanarika, kama ulikuwa hapo kuosha kanisa, hebu kuja hapa. Jana kama uliosha, kuja tuombe. It will be reckoned as a service to the Lord. Anybody among you? Kuchelewa nayo, kuchelewa nayo. Tumikeni kwa Bwana. Let us pray for this offering. Mighty and everlasting God, you have called us to come and just pray 1 hour a day. But your people are very enterprising.
They have sacrificed their time. Wakasema watatoka huko mbali, hawataombea nyumbani, lakini watashuka wakuje hapa kwa kanisa na tena warudi wapande mlima warudi kwao. Wengine, Bwana wa mbinguni, wana fast. Na ni vizuri maana hatuwajui ni akina nani. Wengine zaidi ya hayo, Bwana, wamesema hata nitatoa sadaka ya pesa kwako, Mungu wa mbinguni. Na wengine wamesema, Mungu, ningependa kutumika kwako katika jambo hili moja au nyingine kwa ajili ya kanisa na mtumishi wako. Nazitangaza hizi na zingine za aina tofauti kama sadaka leo in the name of Jesus. Na sadaka hii ikumbukwe, Bwana, kwa ajili ya maombi tumeomba siku hii ya leo. Bless our prayers. Bless the word we have spoken today. And may these prayers we have prayed come to pass when you remember this offering. May this offering speak well for us. Jasho letu na machozi yetu, kujitoa kwetu, kujikataa kwetu kukumbukwe kwako in Jesus' name. Na Bwana, ukifungua vitabu kama mfalme alivyofanya, tukumbukwe na siku ya kusherekewa ifike. Na siku, Bwana, ya kukumbukwa ifike, ili watu wako watukuzwe kwa sababu ya wema wako. How we thank you for this privilege that we can give this offering. We praise and glorify your name and believe that in Jesus' name you have answered us. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Sema amen. Until tomorrow, asubuhi, may God bless you. Thank you very much.